Kwa namna moja au nyingine, mataifa mbalimbali yamekuwa yakipambana sana na matumizi ya dawa za kulevya katika sehemu tofauti. Wanaoathirika wengi wao ni vijana. Na hivyo basi, maisha bila dawa za kulevya inawezekana. Ni kitu ambacho inabidi mimi, wewe na yule tuweze kupambana kwa pamoja, na hatimaye tutaweza kufikia lengo la kutokomeza kabisa dawa za kulevya. Nitakusimulia simulizi ambayo inagusia maisha ya msichana anaitwa Tameka, ambaye amepitia changamoto nyingi katika maisha yake na pia kumpelekea kuathirika na dawa za kulevya. Changamoto gani ambazo alipitia? Mambo gani ambayo alikutana nayo? Basi usikose kufuatilia simulizi hii ambayo ina lengo la kuelimisha mambo mengi kuhusiana na dawa za kulevya katika jamii. Baada ya kumaliza darasa la 7, nilikuwa nyumbani nikisubiri matokeo. Wakati huo baba yangu alikuwa ni mfanyabiashara akiwa na duka lake maeneo ya Kariakoo. Duka hilo lilikuwa linauza nguo mbalimbali yakiwemo madera ya wanawake. Na mama yangu alikuwa ni mama wa nyumbani tu, lakini kwa pale nyumbani tulikuwa na duka. Kwa hiyo mama alikuwa akijishughulisha na biashara ndogo ndogo pale dukani. Wakati mimi nikiwa nasubiri matokeo ya darasa la 7, mama alikuwa akiniambia maneno mengi sana kwamba mwanangu, naomba usome kwa bidii. Mwanangu, nakuomba usidanganyike. Wapo watu mbalimbali ambao wakikuona kwa hivi sasa umekuwa binti mrembo, watakutamani na kukuambia maneno mengi sana, yote ikiwa ni kutaka kukuharibia maisha yako. Hata siku moja usikubali kuharibikiwa. Nilikuwa nikimsikiliza sana mama yangu, na kipindi hicho nilikuwa pia nikimsaidia kazi za pale nyumbani. Katika familia yetu mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza na tulizaliwa watoto watatu. Nilikuwa na wadogo zangu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Semeni na mwingine alikuwa anaitwa Esther. Mimi Tameka nilikuwa na malengo mengi sana katika maisha yangu. Nilitamani siku moja nije kufanya kazi kama mhasibu katika kampuni yoyote ya serikali. Ndoto zangu hizi mama yangu alikuwa akinisisitiza na kuniambia kwamba mwanangu, siku zote unaweza ukawa na malengo, lakini kama utakuwa ni mtu ambaye hauko makini, basi huwezi kutimiza malengo yako. Nilikuwa nikimsikiliza, hata baba yangu alikuwa akinisihi sana. Na baadaye baba akaniambia kwamba mwanangu Tameka, ukiwa unaendelea kusubiria matokeo ya darasa la 7, ni vyema ukaanza kusoma tuition mwanangu, itakusaidia sana ukija kuingia kidato cha kwanza. Nikamsikiliza baba pamoja na mama, na mimi nikaona ni vizuri kwa sababu nilikuwa nipo nyumbani tu, na pamoja na marafiki zangu ambao tumemaliza darasa la 7, wote pia waliweza kutafutiwa tuition kwa ajili ya kwenda kujisomea. Nilipoanza masomo ya tuition, nilikuwa nikienda kila siku asubuhi saa 2 kamili mpaka hadi inapotimia saa 8 kamili za mchana. Nilipenda sana kusoma, hivyo nilipoanza tuition nilikutana na marafiki wengi ambapo tulikuwa tukisoma pamoja. Nilifurahi sana kujifunza masomo ya kidato cha kwanza wakati bado hata matokeo hayajatoka. Basi pale tuition tulikuwepo wanafunzi wengi kutoka katika shule tofauti tofauti na tuliweza kufahamiana. Siku moja nikiwa najisomea darasani, alikuja dada mmoja ambaye naye alikuwa anasoma tuition pale. Akanisalimia vizuri tu, kisha akajitambulisha kuwa anaitwa Sikitu. Alikuwa akinitizama sana. Baada ya kunisalimia, ilinibidi nimuulize, nikamwambia vipi, mbona unaniangalia sana dada? Akaniambia unajua wewe ni msichana mrembo sana, yaani ni mzuri, nimekupenda kweli. Nilicheka kisha nikasema asante, mbona na wewe ni mzuri? Akaniambia hapana, wewe ni msichana mrembo, una umbo zuri, lakini nakushangaa unapenda kuvaa nguo kubwa kubwa.
Yaani wewe unavaga sketi ndefu, suruali kubwa kubwa. Mimi ningekuwa na hilo umbo lako. Hapa tuishi ni watu wangenikoma. Alikuwa akizungumza Sikitu huku akinitizama. Nilimwangalia kisha nikaguna na kusema, mimi wazazi wangu hawapendi nivae nguo fupi na tena nguo za kubana, hatari kabisa. Yaani mama ataninyonga. Sikitu alicheka kisha akasema, we, hayo mambo ya kizamani sana. Una wazazi wa shamba kiasi hicho? Mwenzangu. Watu wengine wanapewa maumbo mazuri lakini hawajui kuyatumia. Basi sikumsikiliza sana. Niliamua kumpuuza. Baadaye nilitoka tuition, ilikuwa majira ya saa 8. Nikiwa naelekea nyumbani, nilikutana na wasichana wengi wakiwa wamevaa mavazi ya aina tofauti tofauti ambayo alikuwa akizungumzia Sikitu. Yaani walikuwa wamevaa nguo fulani ambazo kwa muonekano wa haraka haraka mimi niliona wamependeza. Moyoni mwangu nikajisemea, lakini hawa dada wamependeza, yawezekana kweli mimi ni mshamba. Angalia jinsi gani wanavutia. Hawa wanakwenda na wakati, lakini mimi nikivaa nguo kama ile baba si ataniua mimi. Alishaniambia hataki kuona mtu anavaa nguo za ajabu. Natamani na mimi nipendeze kama wale. Wakati akiwa anaelekea nyumbani, mawazo yake yote yalikuwa katika mavazi ambayo aliwaona wale wenzake wakiwa wamevaa, na maneno ya Sikitu yakawa yamemwingia akilini.